Mtazamaji wa Father Media, karibu tuungane kufahamu utamaduni wetu wa Kiafrika, na leo hii tumekuletea kabila la Wamasai. Kabila la Wamasai ni mojawapo ya makabila ya Kiafrika yenye utamaduni mzuri na historia ndefu. Kwa karibu Wamasai wanaishi katika eneo la Kenya na Tanzania na wamejizolea umaarufu kutokana na maisha yao ya kipekee, mavazi ya kuvutia na mifumo yao ya jadi. Asili na historia ya Wamasai. Wamasai wanaweza kufuatilia asili yao hadi kundi la watu wa Nilotes. Historia yao inajumuisha uhamiaji, mapigano na utamaduni wa ufugaji wa ng'ombe. Wamekuwa wakihifadhi jadi zao kwa karne nyingi. Ufugaji wa ng'ombe na maisha ya kila siku. Ufugaji wa ng'ombe ni sehemu muhimu ya maisha ya Wamasai. Wanaamini kuwa ng'ombe ni alama ya utajiri na hadhi. Maisha yao ya kila siku yanahitaji katika kusafiri na mifugo yao, huku wakikabiliana na changamoto za mazingira. Mavazi ya Wamasai ni kuvutia na yanajulikana kwa matumizi ya vitambaa vya kipekee na yenye rangi nzito. Shuka nyekundu linalojulikana kama shuka ni alama inayotambulisha na kuwapa sura ya kipekee. Jamii na utawala. Wamasai wana mfumo mzuri wa jadi wa kijamii na kidini. Jamii yao imegawanyika katika makabila madogo madogo yanayosimamiwa na uongozi wa jadi. Wanathamini mifumo hii ya utawala kama sehemu muhimu ya utambulisho wao. Ibada na desturi za kidini za Wamasai zina mchanganyiko wa imani za jadi, imani za kishirikina na dini. Wafanyabiashara ibada kwa miguu yao na kuwaheshimu wazee wao waliofariki. Desturi hizi zinaonyesha uhusiano wao thabiti na mazingira. Lugha ya Kimasai ni sehemu muhimu ya utamaduni wao. Ni lugha ya Kimasai inayotumiwa na jamii yao kwa mawasiliano ya kila siku na inachangia kwa kiasi kikubwa kudumisha utambulisho wao wa kitamaduni. Michezo na burudani za Kimasai. Wanajulikana kwa michezo yao ya jadi kama vile ngoma na michezo ya kuonyesha ujasiri. Michezo hii sio tu burudani bali pia ina umuhimu wa kijamii na kitamaduni. Changamoto za kisasa. Wamasai wamekutana na changamoto za kisasa ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya mazingira, uhamiaji na mwingiliano wa utamaduni. Wanajitahidi kuhifadhi utamaduni wao huku wakikabiliana na mabadiliko yanayowazunguka. Utalii wa Wamasai. Utamaduni wa Wamasai umekuwa kivutio cha utalii. Wageni wanavutiwa na maisha yao ya jadi, ngoma na uchoraji wa uso. Hii imekuwa fursa ya kuimarisha uchumi wao kupitia utalii wa kitamaduni. Kuhifadhi utamaduni wa Wamasai. Kuna jitihada za kuhifadhi utamaduni wa Wamasai ikiwa ni pamoja na miradi ya elimu na uhifadhi wa mazingira. Kupitia njia hizi, Wamasai wanajitahidi kudumisha urithi kwa vizazi vijavyo. Mtazamaji wa Father Media, na huu ndio mwisho wa makala ya kabila la Wamasai iliyosomwa nami Sabitina Ali, na hii ni Father Media. Asante na kwaheri.